Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kumalizika na Simba Sports Club kuibuka mabingwa, tumeweza kushuhudia kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeweza kufungua rasmi usajili tarehe 19 mwezi Julai 2021, na dirisha hili limefunguliwa, litadumu kwa takribani mwezi mmoja na nusu na litafungwa Agosti 31, 2021, ambapo tunashuhudia wa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi kuu ya wanawake inayofahamika kwa jina la Serengeti Lite. Basi usajili umeweza kufunguliwa kwa msimu mpya, msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa turudi katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu tunaona mashabiki wengi wa Simba wanahamu kujua ni nani anakuja, ni nani anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa msimu ujao. E bwana, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa jinsi inavyofanya, kwa sababu tumeona imeweza kutetea kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, basi ifahamike, gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kisha tuambie unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki wa Simba kutokea mikoani huko. Sasa turudi kwa kile ambacho tumeweza kumshuhudia kupitia mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez. Hana masiara kabisa na kazi yake, ni moja ya watendaji ambao tunaona wanafanya vizuri katika swala lake la utendaji. Ifahamike ameweza kuthibitisha kwamba mwishoni mwa msimu huu, yani baada ya msimu kumalizika, Simba kuna baadhi ya wachezaji wataachwa, kwa sababu ameweza kusema hawawezi kuwa na wachezaji ambao hawana malengo na wapambanii kupata namba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo watahitaji kupata wachezaji ambao watakuja kuleta ushindani wa namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, kwa maana kwamba hawawezi kuwa na wafanya kazi hewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tutakwenda kuongea kukwambia ambao tayari wameshaondoka ndani ya kikosi cha Simba na wengine wanatarajiwa kutolewa kwa mikopo, bila kusahau kuna baadhi ya wengine watauzwa na tayari kuna wengine mikataba yao imeweza kumalizika na Simba wameweza kuachana nao moja kwa moja. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huyu ni Francis Kachi Kahata, ambapo mkataba wake baina yake na Simba Sports Club uliweza kumalizika na ifahamike kwa sasa yuko nchini kwao Kenya, na inavyosemekana kwamba Francis Kahata atajiunga na miamba ya soka nchini Sudani Al Merrikh, bila kusahau klabu ya soka ya Azam nchini Tanzania nao wameweza kuvutiwa na mchezaji Francis Kachi Kahata. Lakini ukiachana huyo kijiko kutokea katika klabu ya soka ya Gor Mahia ambapo aliweza kujiunga na Simba Sports Club, mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Ajibu Migombe. Ibrahim Ajibu Migombe ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa hajapata nafasi ya kucheza sana na mkataba wake umeweza kumalizika baina yake ya Ajibu na klabu ya soka ya Simba, na Simba hawana mpango wa kumwongezea mkataba Ibrahim Ajibu kwa sababu tayari washaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wazao wengine. Tukienda kumwongelea mchezaji kama Dennis Kibu, bila kusahau Simba wameanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji wengine wa ndani ambao wanaweza kucheza nafasi ya Ibrahim Ajibu. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Meshack Abraham kutokea Gwambina. Kwa hiyo Simba pamoja na Ibrahim Ajibu wataachana mwishoni mwa msimu, na tayari inavyosemekana Ibrahim Ajibu anawaniwa na vilabu viwili hapa nchini Tanzania. Tukienda kuongelea Yanga Sports Club, mahasimu wa Simba Sports Club, bila kusahau klabu ya soka ya KMC nao wanawinda sahihi ya Ibrahim Ajibu Migombe. Lakini huyo ni mchezaji wa pili ambaye ataondoka mwishoni mwa msimu. Mchezaji wa tatu ambaye tayari klabu ya soka ya Simba Sports Club ishapiga mahesabu ya kumtoa kwa mkopo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Perfect Chikwende. Ifahamike Perfect Chikwende aliweza kusajiliwa na Simba akitokea Plateau United ya kule nchini Zimbabwe, lakini mpaka sasa hajaweza kuonyesha kiwango safi sana, na kocha Didier Gomes Da Rosa amempanga kumtoa kwa mkopo mchezaji huyu wa kimataifa ili nafasi yake aweze kupata usajili wa striker mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika dirisha kubwa la usajili ambalo limeweza kufunguliwa tarehe 19 mwezi wa 7 2021, ambapo plani zake ni kumsajili kati ya Kadima Kabangu striker kutokea Motema Pembe ama Walter Bwalya kutokea Al Ahly na mchezaji Jean Makusu Mundele ambaye kwa sasa ni mchezaji huru akitokea klabu ya soka ya Orlando Pirates ya South Africa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Perfect Chikwende atatolewa kwa mkopo, na moja ya vilabu ambavyo anahusishwa kutolewa kwa mkopo ni klabu yake ya zamani, ni klabu ya Platinum ya Zimbabwe. Lakini tukiachana issue ya mchezaji Perfect Chikwende kurudi katika klabu ya soka ya Platinum ya Zimbabwe, mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu baada ya mkataba wake kumalizika ni Miraji Asmani Sheva Madenge. Simba kwa sasa hawana mpango wa kumwongezea mkataba mchezaji huyu Miraji Asmani Madenge, na anahusishwa kwa sasa kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu, na ni taarifa ambayo kwa sasa ina trend sana kuhusiana na Miraji Asmani Madenge kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na Miraji Asmani Madenge, mchezaji mwingine ambaye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Huyu anacheza fullback namba 3. Kwa hiyo Simba mwishoni mwa msimu hawana mpango wa kuendelea kumwongezea mkataba mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga, na tayari klabu ya soka ya Azam na Yanga zinawania sahihi ya mchezaji huyu Gadiel Michael ambaye atatimka mwishoni mwa msimu huu. Baada ya msimu kuisha, tunaona ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la huyu Gadiel Michael Mbaga. Lakini Ibrahimu Ame Varane naye anahusishwa kutolewa kwa mkopo kwa baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania. Ni miongoni mwa mabeki wa katikati ambao tunaona hajapata nafasi kubwa ya kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na kwa sasa anahusishwa kutolewa kwa mkopo katika baadhi ya vilabu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao wataondoka mwishoni mwa msimu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Ali Salim, naye ataondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu, na nafasi yake atachukua golikipa wa Tanzania Prisons Jeremia Kisubi ambaye inavyosemekana amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili. Hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji ambao wataondoka Simba mwishoni mwa msimu huu, tukianzia golikipa namba 3 Ali Salim, tukija Gadiel Michael Mbaga, tukija Miraji Asumani Sheva Madenge, Ibrahim Ajibu na Perfect Chikwende, bila kumsahau Francis Kachikata ambaye tayari ameshabwaga manyanga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na tayari kuna taarifa zinasema Simba wamemalizana na Jeremy Kisubi, kipa kutoka Tanzania Prisons, Kibu Dennis mshambuliaji kutoka Mbeya City, Meshak Abraham mshambuliaji kutoka Gwambina, Israeli Mwenda beki kutoka KMC, huyu ni full beki namba 2. Hawa wote ni wazawa. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni Simba ifahamike, inavyosemekana wamemaliza na Jean Makusu Mundele na wanahusishwa kumsajili Walter Bwalya, bila kusahau Simba wanahusishwa kumsajili Kadima Kabangu kutokea DC Motema Pembe, na tayari Simba wameanza kufanya mazungumzo na Khalid Aucho. Huyu ni kiungo machachari ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Al Masry ya kule nchini Misri. Alishakucheza Simba na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Khalid Aucho kama kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidiana na Tadeo Lwanga akiwa ni raia wa Uganda. Tunaona katika first 11 ya Uganda basi mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho na mchezaji Tadeo Lwanga wote wanapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya taifa ya timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo na yeye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini siku ya leo tumeweza kuletea listi ya wachezaji ambao wataondoka Simba mwishoni mwa msimu, na kocha Didier Gomes Da Rosa amesema safu yake ya ushambuliaji, tukiongelea mchezaji John Bocco, Meddie Kagere na Chris Kope Mutshimba Mugalu, baada ya kufunga mabao 40 katika ligi kuu Tanzania bara, basi imeweza kumkosha na naamini ataenda nayo katika ligi kuu msimu unaoanza, bila kusahau safu yake hiyo ya ushambuliaji ataondoka nayo katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaoanza. Cha msingi tu atatafuta striker ambaye atakuja kuwapa changamoto wa mastriker watatu. Hebu dondosha maoni yako kutoka kwa wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nani astahili kuondoka na nani anayestahili kubaki? Asante, bye bye.